You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mwezi March, rapper Diddy alitangaza kuwa ana nia za wazi za kutaka kuimiliki media kubwa nchini Marekani ya BET na kuweka wazi kuwa ni muda sasa wa culture ya Africa kuwa portrayed pakubwa zaidi kwa na mmiliki ambaye ana asili ya Kiafrika ni Marekani mweusi. Lakini baada ya hapo, mwezi mmoja baadaye, 50 Cent, Shaq pamoja na Ken Bowes ikatangazwa kuwa wametengeneza joint venture kutaka kuwa miliki na kuwa tayari wamekwisha kuonana na uongozi kuangalia ni namna gani wanaweza kuwa miliki kwa kutoa kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho mpaka sasa hakijatajwa rasmi. Lakini sasa taarifa mpya ni kuwa mmiliki wa studio kubwa za filamu aitwaye Tyler Perry imewekwa wazi kuwa yupo kwenye mpango wa mwisho wa hatua za mwisho za kuinunua Giant Media hiyo kwa nchini Marekani ya BET, licha kuwa hakijatajwa kiasi rasmi ambacho atakitoa mfukoni kuweza kuwa miliki rasmi, lakini tumeelezwa kuwa itakuwa ni zaidi ya dola milioni 400 za Kimarekani ambazo itamgharimu bilionea huyu ambaye alitajwa kwenye list ya Forbes hivi karibuni kuwa ana utajiri wa dola bilioni 1. So huyu ndiye mtu ambaye amethibitishwa kuwa sio muda atatangazwa kuwa mmiliki wa BET, na hii ni kutokana kuwa yupo kwenye hatua za mwisho ukilinganisha na watu kama P Diddy, 50 Cent, Shaq pamoja na Ken ambao tangu mwanzo walikuwa kwenye mbio za kupigania kutaka kuwekeza kwa kutoa kiasi kikubwa sana cha fedha kwa wamiliki, lakini Tyler Perry huenda akawa amewashinda kwenye hili. Na ufahamu tu BET Media Group ni wamiliki pia wa VH1, so huu utakuwa ni uwekezaji mwingine mkubwa sana wa Marekani mweusi kwenye Giant Media ya kiburudani kwa nchini Marekani. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.